Yawezekana unateseka sana na uchawi, ulirisishwa na bibi yako, ulirisishwa na shangazi yako, wao wakafa, wamekuachia wewe hivyo vibuyu. Unateseka usiku na mchana, unatamani uache huo uchawi, unashindwa. Lakini nataka nikwambie, Yesu amenileta Pastor Nyundo, amenileta usoni pako, amenileta kwenye mji huu, maana Bwana anajua kwamba mimi nimewekwa kwa ajili ya kuvunja na kuharibu. Katika kitabu cha Yeremia 1 mstari wa 10, Biblia inasema, ewe Pastor Nyundo, nimekuweka kuvunja na kuharibu na kubomoa na kusambaratisha. Leta uchawi huo, leta huo uchawi, leta hivyo vibuyu. Kama vinakutesa, unashindwa kukupeleka, unaona kwamba ukienda kuvitupa vinaweza vikakuzuru. Leta huo uchawi, leta hivyo vibuyu. Yesu anataka kusaidia. Yesu anataka kusaidia. Haangalii jinsi umeteseka miaka mingapi. Lete hivyo vibuyu, lete huo uchawi, unateketezwa. Lakini wewe mwingine, kuna maroho yanakufuatilia. Ukiwa umelala unashangaa unalala na mwanaume usiyemjua. Hilo ni jini linaitwa jini mahaba. Kazi yake ni kulala na wanawake usiku. Huwa unanifuatilia online, huwa unanifuatilia uko hapo mtaani. Ukilala tu hivi mwanaume anafika usiyemjua, anashiriki mapenzi na wewe. Hilo ni jini ambalo linaitwa jini mahaba. Kazi yake ni kuna wakati wengine wanalawitiwa kabisa, wengine wanafanya mapenzi huko, wengine wanabakwa. Navyozungumza na wewe, narudia tena, nitafute, nitafute. Wale unanifuatilia YouTube, unaweza ukaandika namba hizi 07 07 56 56 8, yaani ni 07 56 56 8003. Narudia 07 56 56 8003. Lakini wewe ambaye upo hapa, ninapatikana masaa 24 hapa kwa kufanya counseling za aina hizo. Unashiriki na majini usiku. Kuna wakati mwingine anamlawiti mtu huyu, kuna wakati mwingine anamwingilia kinyume na maumbile. Nataka nikwambie solution inapatikana hapa, solution inapatikana hapa, solution inapatikana hapa, solution ipo. Yesu amenileta kwenye mji huu, ana mpango na maisha yako. Umeteseka wa kutosha, umeteseka wa kutosha. Yesu amenileta hapa ili kuvunja na kuharibu, kubomoa kuta za kipepo, kuta za Waajemi, kuta za devo, ili kupanda na kujenga. Unaposikia sauti hii, anza kuchukua hatua ya kusogea mahali hapa, maana Bwana ana